Mwanamichezo, karibu katika habari za michezo kutokea hapa Nyamunga Media. Na timu ya Tanzania leo ilikuwa uwanjani dhidi ya Morocco kwa ajili ya kuwania tiketi kwenye mashindano ya Kombe la Dunia ambapo yatachezwa kwa Ivory Coast mwaka 2026. Na timu ya Morocco leo imeweza kuondoka na mabao mawili kupitia kwa ZH dakika ya 28, lakini pia kupitia kwa Hakimi dakika ya 53. Magoli hayo yaliweza kufungwa na wachezaji hao kutoka timu ya Morocco. Na timu ya Taifa Stars haikuweza kuondoka na goli lolote lile.
Na mashindano haya yatafanyika huko nchini Ivory Coast mwaka 2026, mashindano ya kombe la dunia. Na hii leo ilikuwa ni kuwania tiketi kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano hayo, na Morocco wameweza kufunga magoli mawili na ni mchezo wao wa kwanza katika kundi E. Lakini pia Taifa Stars wameshacheza michezo miwili sasa, pamoja na Niger wameshacheza michezo miwili, ambapo Niger naye leo alikuwa uwanjani ameweza kuondoka na magoli 2-1. Zambia ameweza kufunga goli moja, lakini Niger ameweza kuondoka na magoli mawili. Na Niger alifungwa na Taifa Stars goli moja kupitia kwa Charles Mombo. Na endelea tu kutufuatilia Nyamunga Media, tunakuza kukujuza habari za michezo zaidi. Kwa hiyo usisahau tu kusubscribe hapo chini kwenye alama ya kengele hiyo hapo, utakuwa umetisha sana. Utakuwa unapata habari zetu muda wote hizi za michezo pale tu utakapokuwa umeingia kwenye akaunti yetu. Lakini pia usisahau kutoa comment, kushare kutokana na hiki kikosi cha Taifa Stars kilichocheza michezo miwili yote kutoka Niger, lakini pia kimecheza mchezo wa Morocco. Umekionaje kikosi hiki? Ubora wake uko wapi? Mapungufu yako wapi? Unaweza kutoa comment hapo chini. Usisahau kabisa kushare kwa sababu unapata kujua zaidi kinachoendelea, lakini unapata kujua zaidi timu ya Taifa Stars ipoje kwa sasa, ubora wake upoje, na watu walikuwa wakizani vipi na imefikia wapi hadi sasa. Kwa hiyo tuendelea kufuatilia Nyamunga Media mtazamaji wetu, lakini usisahau tu kusubscribe, yani kuwasha alama ya notification, kwa Kiswahili alama ya kengele hapo. Basi ukiwa umesubscribe utakuwa unapata habari zetu muda wote tu zitakapokuwa zimetumwa, wewe utakuwa unapata notification. Na huo ni mwisho wa habari za michezo kutokea hapa Nyamunga Media. Jina langu ni Zahara Dibu. Endelea tu kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii nikizungumzia YouTube, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tunapatikanika kama Nyamunga Media, lakini kule Instagram tunapatikanika kama Nyamunga Official. Unaweza kutufollow kule, lakini unaweza kutufollow kule Facebook pamoja na TikTok, unaweza kutufollow huko, lakini kwenye YouTube hapa unabonyeza alama ya kengele au subscribe or notification. Asante na kwa heri, nikutakie siku njema wewe mtazamaji wetu wa Nyamunga Media.